Leo dhidi ya Polisi Tanzania unaashiria nini kwenu?
Mi kwangu ni burudani, kwa sababu sisi ni watu wa mpira, tunapenda burudani. Kwa hiyo nimepata burudani, nimepata furaha. Kingine nimefarijika kuona Saido anafunga magoli mengi na anamkaribia ambaye alikuwa anatarajiwa kwenda kuchukua kiatu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba kwa mechi ilobaki Saido anaweza akapata magoli zaidi ya moja au mawili na akawa mfungaji bora kwa msimu huu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimefaidika nacho. Kingine ambacho pia nimefaidika nacho leo ni the way kuona kikosi kilivyocheza. Tumecheza mpira mkubwa, mpira mwingi, mpira wa furaha, wa burudani, na ndio mpira wetu Simba. Kwa hiyo kuna wakati unakaa unafikiria, unatamani hata ligi ingerudi nyuma kama mechi kadhaa, angalau na sisi tuendelee kutetea ubingwa, lakini ndo kuendelea kupambania ubingwa, lakini ndio kwamba ishatoka na imeshapita. Kwa hiyo kikubwa nimepata burudani, nimeenjoy, naenda kulala burudani ya.
Aggy, wakati unakuja uwanjani hapa leo hii ulitaraji haya ambayo yametokea leo?
Yes. Kwa sababu kazi yetu ni kushusha timu zingine daraja. Tulimshusha Ruvu Shooting hapa na sasa tumemshusha Polisi Tanzania hapa.
Ruvu.
Kwa hiyo hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo nilikuwa najua lazima leo kuna timu nyingine ambayo tunashusha daraja. Na ukiangalia na kufuatilia ligi yetu, timu ya Polisi Tanzania huwa ni timu ambayo inatusumbua. Ni timu ambayo kwetu sisi wanatusumbua sana, alafu kule kwa wale wenzetu wengine wanakuwaga wepesi. Ukienda Moshi pale Simba, yani kucheza na wao jamaa ndio hivyo, lazima utumie nguvu nyingi ili uweze kupambana nao. Kwa hiyo kwangu mimi kuwashusha daraja ni furaha kubwa, nimewashusha daraja. Hii ya leo imenifurahisha zaidi kuliko hata ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha. Yeah.
Umewazungumzia jamaa zako leo walikuwa Mbeya, wametoka sare ya goli 3-3 na Mbeya City.
Hawanihusu.
Hawakuhusu hawa. Bwana, mechi inayofuata wana fainali na Azam kule Tanga. Kwako wewe unaombea nini wapinzani wako?
Mimi naombea Azam wachukue kombe. Maana ni siku nyingi sana hawajalichukua kombe hilo. So siku nyingi, I mean kwamba ni siku nyingi na siku nyingi pia hawajapata kombe. Kwa hiyo kwangu mimi natamani kuona Azam anachukua kombe la FA na iwe burudani. Sisi kama Watanzania, wana Simba wengi tutafurahia kuona Azam anachukua kombe ya.
Aggy, Saidi Ntibazonkiza amekuja Simba dirisha dogo hili la usajili. Unatamani au una nini la kuambia washabiki wa Simba kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza kuelekea msimu unaokuja?
Ingekuwa inawezekana leo ningemwambia Mungu naomba urudishe miaka Saido hata miaka 10 kurudi nyuma. Hicho tu ndo ambacho ningesema.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.